Hello, hello, hamjambo. How are you? How are you guys? How are you doing? Jamanini, poleni, it's been a while. Najua mi kila nikija it's been a while, it's been a while. Siwaambii tena it's been a while basi. Lakini I've been busy jamanini, as you know, with my program Kings and Queens of Malindi. Na kama hamuijui, please, please go subscribe on YouTube. Follow us on Instagram at Slay Edition. It's my program. I'm so happy. It's my first project. I know most of you will be talking about, oh, sijui nini, nini, nini. But I'm trying, yeah? It takes one step. Si ati oh, kwani mlipozaliwa hapo hapo mlianza kukimbia? Ama mwanzo mlianza kufungua fungua vijicho, vijicho havifunguki vizuri, mwanza kulia nye nye nye, mkatiwa titi, mkajua kidogo kidogo kunyonya kunyonya kunyonya, mkajua kunyonya maziwa pole pole, one step at a time. Kisha unakuja unajifundisha kukaa, unakuja kidogo kidogo unajifundisha kutambaa, kidogo kidogo umejifundisha kushikilia hapa na pale, hapa na hapa. Kasimama dede. Ukishasimama dede ndio huyo mwendo umekuanza, umekuingia. Mavipi? Pole pole. Guys, for those who have been supporting me, thank you, thank you so much. Stay tuned. I've been busy with my show, shooting and all that, nini na nini. Thank God lockdown imefunguliwa finally, so we can move around and shit. But just so you know, be careful and all that and all this, but just be careful. It's all about yourself. Na kama we mwenyewe umezoea usafi, si kila saa mvurugano mvurugano wa uso, mara sijui mara a. Unajua, hata kama you are meeting with people, but take caution. Hata kama utawaonesha, but take caution. Mimi kuanzia hapo nikiambiwa Sabrina mwenye mimi niko na mambo zangu. Mimi saa zingine siwezi kukaa na watu wengi. Yaani unajua mimi kwangu mimi ni mazoea, corona ni mazoea. So sioni jambo jipya cause yani niko hivyo tu, nina baridi zangu za bisi. Waswahili waziita baridi za bisi, nyinyi wazungu mtaziita sijui hao kina OCD. But sijakuwa diagnosed na OCD, lakini nina hizo baridi za bisi, huwa siwezi. So guys, leo nataka kuongea kuhusu kitu jamanini. Najua mtanichamba, nichambeni, siogopi kuchambwa, si mimi pia huwachamba. Mwanadamu kusutwa mfaradhi, nisuteni na mimi nawasuta, twapeana tukirudishiana. Mavipi? Nyege kunyegezana na imani kutiana jamani. Haya jamanini, kuna watu waniuliza, oh, sijui Sabrina, mbona hufungulii hiyo charity lunch yako page, sijui kufanya foundation, sijui kufanya nini. Jamanini, mimi najijua, mimi kama binadamu, mimi sijafika mahali nataka kuweko. Umeona? Sisemi ati nina shida sana, lakini shida ninazo. Na wanangu nawalea, na shida zangu, yani kujibambanya bambanya hapa na pale. Mimi najibambanya. Na trust me, sishindwi na pembe zangu. Pembe zangu hazijawahi kunishinda. Ndovu hushindwa na pembe zake, hazijawahi kunishinda. Sasa pale ambapo naja ni kwamba mimi ni binadamu, sitaki nifungue foundation kusema nasaidia maskini, nasaidia yatima, nasaidia wajane. In real sense ile nafanya tu for the camera. Umeelewa? Nikiona nimesota kidogo, haya ndo huyo nimeanza tena stories za foundation, stories za nini. No, sitaki. Kwetu sisi Kiislamu, adhabu ya kula pesa za yatima ni kubwa sana. Adhabu za kula pesa za yatima na mjane ni kubwa sana. Sitaki, nina madhambi mingi sana. Mwanzo, Mungu anistiri, nina madhambi mingi sana, sitaki. Sitaki kula haki ya yatima yoyote duniani. Na bali nikiwa nacho mimi nitatoa nipeane kwa yatima. Lakini sitaki niambie watu nipani mimi, nipeni mimi, mimi nitawatolea. No. Haya, mumenipa. Kesho mwanangu amefukuzwa fees. Na pesa nazo, na pesa za ngoja kupelekwa kwa yatima. Nitatumia kwa mwanangu, sitotumia, nitatumia jamanini, mimi sijafika. Jamanini, wasanii wengi, maselebu jamanini, wacheni hizi tabia. Maselebu mna tabia mbaya sana. Mwapenda kutuomba michango kila saa, michango michango, oh, sijui niko na foundation, niko na mayatima. Hamuna mayatima nyinyi, wacheni upumbavu. Msituombe kabisa, msituombe. Angalia, ukifika mahali mimi nataka kufanya kitu, mimi huwa nafanya charity lunch yangu, na alhamdulillah nimekuwa nikifanyia watu 100 plus, but nilipotaka kuongeza, sikuingia social media nikaanza kuomba watu.
Niko na watu wengi sana social media ambao wananichukulia mimi kama ndugu yao. Hatujawahi kukutana kwa jicho, lakini wananichukulia kama ndugu yao, na trust me you, nikitaka kusaidiwa nitasaidiwa. But niliingia nikatafuta wale watu wangu wa karibu sana, nikajua hawa hawataniangusha. Niongezee hata kama ni mchele kilo 2, niongezee hivi na hivi. Yani nikaongeza kama ile ya mwaka jana niliongeza watu, people came more than 300. Kawaida I used to do 75 kgs. Hiyo ni watu kama 100 pengine wanakuja wanakula, tunajibamba. Ilikuwa kawaida nafanya mbuzi wawili. Alhamdulillah, last year ninafanya mbuzi wanne, mbuzi wawili ninapewa bure. Two different people wamechukua mbuzi, hawakunipa pesa za mbuzi. Wamechukua mbuzi baba baba mpaka kwetu. Utakataa mbuzi, utamla vipi we? Mbuzi utamla vipi? Haki ya watu wametolewa ni sadaka, haifai kula sadaka, haifai kula sadaka. Sadaka ni mbaya, ndo pale kisha tujiona matatizo hayatuishi, shida za dunia hazituishi. Matatizo kula sadaka, kula sadaka ni mbaya. Munaenda mnatoa michango, yani michango mahali kokote, kisha watu inaobakia wanabakia wanagawanya, wanafanya nini? Haifai jamani, tukumbukeni na kesho. Na kesho tukumbukeni majina yetu, asitaki kuwa juu juu. Ni mtu husaidia, ni mtu hufanya nini? Mbona maselebu wa mauzunguni husikii wakiambia maselebu wenzao, na wale wenyewe wajuana wenyewe kwa wenyewe wana mipesa. Mbona husikii selebu mmoja ameita selebu wengine wamekaa watafuta mchango? Hata kama huwa ziko charity events, lakini ni ya mambo makubwa kama charity events za nini, za kusaidia mayatima. Kwani mpaka utafute mchango kwa watu wengine? Angalia, kutoa si kuwa milionea ama bilionea. Mabilionea wangapi na hawatoi, hawasaidii watu? Mabilionea wako wangapi? Mabilionea ni wengi sana, mamilionea watu wenye pesa zao wako, lakini kukusaidia hawawezi kukusaidia. Hata wewe mtu tu mwenye shida, yatima atampata wapi bilionea msaidii? Kutoa si kuwa nao, kutoa ni roho. Weza ukawa huna lakini ukatoa ukasaidia. Kwani kutoa mpaka uwe na pesa? Ama kutoa lazima watu washindikizane? Maanake ule mchango mimi nikitoa 50 lazima nishindikizwe mpaka ifike 1000. Kutoa si kuwa nacho, kutoa ni roho ya mtu. Kama hukujaliwa na roho, hata tukakusaidia sisi tukupe kwenye foundation yako, basi usaidie wale mayatima, hutatoa. Hutatoa, utakwenda kuziniwa na tembo. Mwanzo mimi nataka kuambia the people who will be watching this, wale ambao watakuwa wanaangalia hii video, tafadhalini msidanganywe na story ati sijui nani watoa. Basi mwanzo hawa maceleb, kuna watu wanafanya kikweli. Kuna watu mimi najua ma foundation Mombasa wanafanya kikweli, kufanya watu wanafanya, lakini hawa maceleb mwanzo mimi sadaka yangu siwezi kupitisha kwa another sina ndio iende itolewe. Angalieni, Mungu awaambia toeni sadaka kwa wakati wenu. Kama huna, kama wewe wajijua una pesa lakini mimi niko mimi millionaire, mimi am a rich person, nitaenda lini kwa orphanage? Basi usitoe pesa, si lazima utoe pesa. Waambiwa ukimsmailia, smile to a stranger in the morning. Hujui Sabrina ameamka hiyo asubuhi ndo naenda kucommit suicide, naenda kujiua, nina madepression. Nione barabarani nisalimie. Smile with me, laugh with me, you've changed my life. Nakata ile kona ilikuwa naenda pengine kujiua, kujimaliza, napiga kona ingine. Angalia mtu simjui amenismailia. Hiyo pia ni sadaka. Sadaka, tafuta msitu, usafishe barabara pale, ukiona mwiba, ukiona kigaya, ondoa, sadaka. Lakini si ati wewe utukue sadaka yako, pengine wewe mwenyewe working hard person, pengine kama mimi, maanake sisi masafara. Working hard person, haya tumuona sijui celeb nani, celeb nani, ankuwa na foundation, utoa michango, utafuta michango, sasa yeye ndo akasaidia mayatima. Why use us? Wewe ukiwa umefika, yani umefika stage ya kufanyia watu, wafanyie tu. Sisi tukikuona wawafanyia wale watu, tukitaka kukuinua, kukupa mkono wetu, na we uzidi kuwasaidia. Sijui kama wanaelewa, lakini you don't have a right kuja kutuuliza sisi lazima tukusaidie wewe ndio usaidie watu. Basi usiwasaidie, tutawatafuta sisi wenyewe tuwasaidie.
Yaani mimi sadaka yangu nitefute, nizunguke, niipitishe. Sitaki kutumia jina baya, wacha nitumie sina. Maanake hilo lingine sijui nitalitumia ni gani. I cannot use my sadaka nipatie sina mwenzangu aende akajisafishia yeye bwana. Hakusafishii wewe hata siku moja. Hakusafishii wewe hata siku moja. Mtu leo twamwona ameposti, ameshika mizinga, hula nyama choma, hufanya nini, hufanya nini, huzunguka na magari, hufanya nini, hufanya nini. Kisha tuomba sisi michango. Tutafutie na sisi michango utupe. Hizo ambazo wewe walia nyama choma wafanyia maisha yako, jihini, jinyime. Jinyime wewe mwanzo ufanyie wale mayatima. Kisha na sisi tutakuona mfano wako, na sisi tutawafanyia. Sijui kama mwanaelewa, lakini isiwe leo tumefanya, nimepiga bonga la bash. 2 million people, 3 million people wameona Sabrina amefanya bonga la bash, maanake mmeposti Instagram. I am talking to you celebrities. 3 million people wameona umefanya bash, venye mumepop mashampagne, venye mumekunywishana, venye mumefanya cheers. Kisha kesho maanake mfuko wako ushaingia tundu na ile bash. Tunaelewa hizi logistics bwana, msitufanye sisi wajinga. Mfuko wako ushaingia tundu, umekumbuka na kile kitega uchumi changu. Kitega uchumi ni nini? Foundation. Hakuna. Wewe ukiamua kutoa jihini ile yako. Jihini, mmekiona kikuku cha dhahabu, jihini. Usikinunua kile kikuku cha dhahabu. Usifanye ile photoshoot, usiende ile holiday, fanyia mayatima, ndo tutakujua kweli wataka kufanya. Lakini si leo wewe umeenda holiday, umeenda vacation, sijui ve nini hizo, kesho watu omba michango atakusaidia mayatima. We mhuni, we mjinga, we mpumbavu. Huo uhuni hatutaki, hatutaki uhuni huo, hatusaidii tena. Mimi sitoi michango yangu hivyo. Mimi nikiamua kufanya nitafanya through mimi mwenyewe. Mangapi mimi nafanya, mbona sijipigi picha, mbona sisemi? Hatukuanza kutoa leo wala jana. Mimi I grew up in a family of, yani sadaka, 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 yani mpaka ni tradition. Kwetu ni tradition, si hata ni charity lunch tena, ama ni kwetu it's a tradition. Mimi kwenda hospitali kuangalia wagonjwa it's a tradition. Nakumbuka kuanzia mdogo nikipelekwa na mamangu hospitali, baba yetu akitupeleka paka maslums, angalieni wenzenu vile waishi. Imetuingia kwa kichwa, huwa hatupotei njia, tunaingia. Sijui kama mwanaelewa. So haitakuja siku mtu aniambie yeye ataka kufanyia watu kitu, wewe wafanyie. Niambie Sabrina, nenda mahali fulani kufanyia watu kitu, ataka kuja. Nataka kuja. Nije mimi nitoe kivyangu, nataka kuitoa mkononi kwangu, si ati nikupatie wewe, wewe mwenyewe. Tukutane huko motoni pamoja bwana. Kisha mimi badala nijifutie dhambi zangu, mimi unitumie mimi wewe kufuta dhambi zangu, na pengine hata uendi kufuta hizo dhambi zako, unaenda tu kutumia kwa miadarati yako mingine. Mnatumianga miadarati mingi sana, alafu mnaona hizi ma foundation hizi ndio zitawasaidia nyinyi maceleb to fill up those your pockets, to sew them back up. Hamtafanya celebration, mtumie miadarati mingi, miadarati yenye mimi siwezi afford on a personal basis ama anyone else ambao mnaomba au michango from. Mtumie, mjibambe, msherekee, mtuite beggars, mtuite common mwananchi, alafu mnataka sasa michango from us. Akwendangi hivyo. Akwendangi hivyo. You decide to start a foundation, make sure you have thick pockets. Anzisha foundation yako mwenyewe, sisi tukuone umefika mahali, tuone at least ni kweli amefanyia hivi, si kwenda tu kwa mayatima kupiga picha. Mwanzo nataka wale kama kuna mawakili hao wenye kufanya hizi mafraudster, maanake that's a fraud. Hautachukua pesa ya orphanage muende tu mpige picha kwa nyumba ya mayatima, muone kwa ni kwa mayatima, mjifanye nyinyi ndio mwawasaidia. Mkitoka hapo mayatima maskini hawana hata magodoro ya kulalia. Wacheni ujinga. Wacheni ujinga nawaambia. And I'm saying this for the last time. We are done being used by you celebrities. Mko na tabia mbaya.
Tabia mnao ni mbaya sana. Mnatumia majina ya mayatima, wajane, mwende mahali mujipigishe picha. Mwanzo dini yetu si ya kuchezea. Tuachieni kama sisi wenyewe hatushinda. Haina haja mtu ajitinge kibuibui na kimtandio uingie kwa mayatima ujifanye wasaidia watu. Kwendangi hivyo. We don't mock these things. Hakuna kumokiana ma religion na manini just for your own personal benefits. No. No. I am repeating, no. Kama umeamua kufanyia mayatima kitu, wafanyie, piga picha, tuoneshe. Mbona kama Akothee Foundation, Akothee nitaitaja kwa sababu I am not ati na naiongea vibaya. Mbona Akothee Foundation alianza mwenyewe? Watu walipoona sasa amefanya kitu, watu wenyewe wakaamua na sisi tutajoin mikono. Kwa nini tusijoin na amefanya? Lakini foundation ndio yaanza. Kwa kuwa mpiga picha mbili tatu na yatima, nyinyi mwataka pesa zetu. Fanyeni mwanzo tuwaone mumefanya kitu, mtu huyu mumemsaidia, na sisi tushike mikono. Lakini si ati picha ya kwanza basi na mimi nitatoka niende kwa mayatima nikapige picha niitishe watu pesa na sitokosa. Lakini hakufanywi hivyo, ni dhambi, ni dhambi kubwa sana. Anyway guys, nishawaambia, na kama sasa mwataka niwe troll, nitakuwa troll, sishindwi, sishindwi. Maanake sasa twakoseana heshima, twakosea dini respect, twatumia mayatima vibaya. For what? For our personal gains. For our personal gains. Kwani nyinyi mnafikiria hao mayatima hiyo miaka yote before mulete hizi ma Instagram, mlikuwa mnafikiria wasaidi wangu ama mlikuwa mnachukuliaje? Ama mnafikiria hizi mambo za orphanage zilianza juzi venye nyinyi mulipata that your status on Instagram? Respect yourselves. Na msione twashindwa kufuatilia hizo orphanage. Orphanage mnaenda enda kupiga piga mapicha mkitumia watoto wa watu. Maanake wale watoto wa Mungu, sasa mayatima ni watoto wa Mungu bwana, mfai kufanya vitu kama hivyo. Anyway guys, mimi ndo nishasema. Kwa yule atakayepinga, atakayefanya nini, comment below. Mimi nishasema yangu. Thank you guys for watching.